Karibu kwenye darasa la leo. Na leo tunaenda kuangalia namna sita za kumfanya mtu yeyote akupende na avutiwe na wewe kimapenzi. Inawezekana wewe ni mwanaume au ni mwanamke na unahitaji mtu fulani ambaye ata fall in love with you na akupende, akuthamini, akujali na muanzishe mahusiano, uchumba hadi ndoa. Sasa unaweza ufanye nini? Kuna mambo sita hapa yazingatie na yatamfanya yule yule mtu ambaye umemlenga akupende, akuthamini na kisha muanzishe mahusiano ambayo yatakuwa ni ya kudumu. Jambo la kwanza kabisa la kuzingatia ni kuwa mtu wa kupendwa. Kumbuka, huwezi ukafanya watu wakupende kama wewe hujajitengeneza ili uwe ni wa thamani. Hapo inabidi ufanyeje? Kwanza jitunze vizuri, fanya mazoezi, kula vizuri, zingatia usafi. Alafu pia lazima usiogope kumshawishi mtu avutiwe na wewe kwa kuvaa vizuri, kwa kuwa mtanashati na kuwa mtu mwenye malengo. Lakini pale pia tengeneza jina lako, fanya kitu ambacho kitakufanya ukumbuke, kama ni biashara, kama una kipaji, kama una ujuzi fulani, hemu ufanyie kazi ili uongeze ile thamani yako. Lakini pale pale lazima uwe ni mtu mwenye upendo pia na uwe muwazi kwa yule mtu ambaye umempata. Lakini hatua ya pili ya kuzingatia ni jiandae kuvishinda vizuizi vya kihisia. Kumbuka, hakunaga safari yoyote ambayo inakuaga bila milima, bila mabonde. Hata kwenye safari yako ya kumfanya mtu fulani akupende, akuthamini na awe upande wako, lazima utapitia vikwazo vya kihisia. Sasa unapopitia kujiandaa, utajiandaaje ili uweze kuvishinda hivyo vikwazo vya kihisia? Kwanza usimfanye asumbuke, yaani usimtengenezee mazingira ya kumtesa huyo mtu, lakini kuwepo kihisia kwa ajili ya huyo mtu. Kama ni mwanamke au ni mwanaume, kuwepo akiwa na uhitaji wa kihisia, anahitaji jambo lolote, msaada wowote wa kimawazo, kihisia, lazima uwepo kwa ajili ya kumsaidia. Lakini jiulize kama kweli unampenda. Inawezekana ulipata hisia fulani, aidha ulimuona ukamtamani, sasa umeanza kutengeneza mazingira ya kumtafuta au kumvuta kwako. Kwa hiyo swali la kwanza lazima jiulize, je, huyu nimempenda au nimemtamani? Ili usije ukajikuta unapoteza muda mwingi kumfuatilia huyo mtu, kumbe hayupo kabisa moyoni mwako. Lakini pale lazima uwaze kwa nini unataka kuingia kwenye mahusiano na huyo mtu. Lazima ujiulize maswali. Lakini zingatia malengo yako. Mbali na kuingia sawa kwenye mahusiano, lakini je, malengo yako unayapa kipaumbele yasije yakakwama eti kwa sababu umeanzisha mahusiano na mtu yeyote. Lakini amini kuwa hata kama ukikataliwa na yule mtu, bado kuna watu wengine ambao pia ni bora na wana thamani na watakufanya uzidi kuwa mwenye furaha kama ukiingia nao kwenye mahusiano, hata kama yule uliomlenga akianza kukusumbua sumbua. Lakini hatua ya tatu ambayo inabidi uizingatie ni kuboresha mahusiano. Sasa kwenye hatua ya kuboresha mahusiano, lazima kwanza tafuta kumjua mtu vizuri. Huyo ni mwanamke, ni mwanaume, jua anatoka wapi, yukoje, anaishije, maisha yake yako vipi, ndugu zake ni wapi, mjue vizuri. Alafu pia mwambie mtu huyo mapendeleo yako, wewe unapendelea nini? Usije ukakuta unamleta mtu kumbe anakuja anakuwa kizuizi cha ndoto zako, kizuizi cha malengo yako, kizuizi cha mambo unayoyafanya. Lakini tengeneza uaminifu. Mbali na kufanya hayo yote, lakini lazima uwe mwaminifu. Lakini pia muone mtu huyo ni wa thamani, muoneshe ile thamani anayostahili. Lakini pia msaidie mwenzo wako kupitia kipindi kigumu. Anapopitia changamoto, aidha amefiwa, amepata hasara, amepata changamoto aidha za kielimu au kihisia, kimaisha, basi uwepo kwa ajili ya kumsaidia. Lakini hatua ya nne ya kuzingatia ili umfanye huyo mtu akupende na avutiwe na wewe, lazima umpende. Kumbuka, huwezi ukapendwa kama hutompenda yule mtu ambaye unamlenga umvute kwako. Kwenye kumpenda lazima kwanza umheshimu, kuwa rafiki yake mwema, lakini elewa utofauti wenu. Kumbuka wewe mwanaume na mwanamke ni tofauti, mapendeleo tofauti, muda mwingine kuna mawazo tofauti. Lazima uheshimu ule utofauti uliopo, lakini pia elewa ule utofauti ni wa namna gani. Lakini pia lazima umchukulie na kumpenda jinsi alivyo. Inawezekana umemkuta sasa unalazimisha kumbadilisha kwa lazima. Sasa unapofanya hivyo unamvunjia haki na huenda asikuruhusu kuingia kwenye maisha yake. Lakini pia mthamini na kuheshimu nafasi yake na muda wake Kwa kuwa mwenyewe. Muda mwingine kuna wakati ambao tunasema ni privacy. Mtu inabidi asisumbuliwe, awe na muda wa kutafakari juu ya maisha yake, kutulia mwenyewe. Sasa lazima uheshimu muda wake. Lakini hatua ya tano ya kuzingatia ni kumfanya akupende. Sasa kwenye process umeshampenda, sasa utafanyaje ili akupende? Kwanza lazima umshukuru kwa kila jambo linalotokea baina yenu. Hata kama amekufanyia ni kitu kidogo, mshukuru. Hata kama hajafanya, lakini mshukuru kwanza kwa kumjua. Lakini cha pili ni kuwa na muda mzuri naye. Tafuta muda, kama ni mnatoka out au mnafanya nini, ili mzungumze kuhusu maisha yenu, malengo yenu na kwa nini mmechaguana. Lakini jambo hapo hapo kwenye kumfanya akupende, lazima ufanye mambo ya kumfurahisha. Kama kumtoa out, muda mwingine mnaenda zoo, mnaenda beach, mnaenda sehemu mbalimbali, au mnaenda kwenye restaurant, mnapiga story 1 2 3. Kwa hiyo hii itatengeneza mazingira amazing kwake kwamba yes, this man, this woman is here for me. Lakini jambo la sita au hatua ya sita na ya mwisho ni kuonesha mahaba au romance. Sasa hapo inawezekana amesha kupenda na wewe umeshampenda. Sasa ni kuanza kumuonesha manjonjo, madoido, mahaba ni uwe. Sasa hapo unafanyaje? Kwanza tafuta mtu sahihi, au ni mtu sahihi yule, ili uweze kuonesha mahaba na kwa moyo wako wote. Lazima mtu kwanza awe ni sahihi kwako na unaona anaendana kabisa na vigezo vyako. Lakini tengeneza dates, tengeneza mazingira kwamba muwe mnatoka, kama ni beach, kama ni wapi, ili mtoke. Ina maana hapo uweze kumuonesha yale mahaba yako. Lakini mfurahishe mnapotoka out, sio mnaenda out halafu sasa inakugeuka ni kama sehemu ya kupoteza ile furaha, kupoteza ile thamani, kupoteza ile heshima. Sasa unapompeleka, mfanyie vitu ambavyo atatamani hata siku nyingine ukimwambia mtoke, basi atakuwa mwenye furaha. Na hii ndo hatua sita za kukufanya mtu yeyote yule ambaye unampenda akupende, akuthamini, akujali na awe tayari kuanzisha mahusiano na wewe, uchumba hadi ndoa. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa johanessjohn. See you next time.